Vikao unavyofanya ndani ya kichwa chako baada ya kufanyiwa ulichofanyiwa ni hatari zaidi kwa ajili ya maisha yako kuliko hata kile ulichofanyiwa. Na kuna watu wengi ambao ofisini umefanyiwa matukio ya kuumiza kwenye ndoa, kwenye utafutaji wako, tena mengine umefanyiwa na watu ambao uliwaamini, ambao usingetarajia kama wangekufanyia waliokufanyia. Mimi sina shida na walichokufanyia, ila Mungu amenituma kukusaidia ya kwamba vikao unavyovifanya ndani ya kichwa chako baada ya kufanyiwa ulichofanyiwa ni hatari zaidi kwa ajili ya maisha yako kuliko hata kile ulichofanyiwa. Unisikilize, tumeona mtu ameachwa anaamua kwenda kunywa sumu na kujiua. Unajiuliza swali, amemkomoa aliyemwacha au ameikomoa destiny yake? Na ndio maana tunasema vikao unavyofanya kwenye akili yako vyaweza kuwa sumu kwa ajili ya future yako kuliko hata kile ulichofanyiwa. Na ndio maana kwenye maisha tunasema